Kumekucha, kumekucha, kumekucha kinomanoma. Hili ni balaa zito. Ujua Semeni hapo amekuja akiwa na mwamba kama msaada wa backup kuweza kuhakikisha harakati zake au mipango yake aliyoipanga basi inakwenda kukamilika bila shida yoyote. Nikukumbushe tu ni kwamba katika hatua iliyopita tuliweza kuona ni kwamba alipokuwa ameelekea kule kwa mamake na Suzi, basi aliweza kuwashawishi na wakaweza kuwacholea ramani, akaweza kuwapa ramani ambayo inabidi waweze kupita humo ili kusudi kila mtu aweze kutimiza malengo yake, hasa kwa upande mzima wa upande wa Suzi aweze kuhakikisha anampata John, lakini pia kwa upande mzima wa Semeni aweze kuhakikisha anarudi pale nyumbani kwa Mr. Tano. Sasa hiyo ndio mipango yake ambayo ameisuka na sasa inakwenda kutekelezwa. Inakwenda kutekelezwa namna gani? Ndio hivyo ambavyo ilivyotokea. Nitakufahamisha ni kipi ambacho haswa walichokuja kukifanya. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, nikuambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Lakini kama unavyofahamu hii huwa inarushwa mapema kabisa kuanzia siku inayofuata mapema kabisa hii leo majira ya saa 4 na dakika 30 mapema kabisa huwa episodi inarushwa mapema kabisa. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao unatazama, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kisha kuweza kupata updates mpya na kile kinachojili hasa mwendelezo unapotolewa muda na punde si punde. Sasa nikualike kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe. Hapa tuzungumzia uchambuzi ambapo nitakufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu, lakini kikubwa zaidi nikikujuza hasa ni kipi ambacho walichokuja kukifuata hapo Semeni. Lakini tukianzia mwanzoni kabisa, kabla sijaenda mbali, tuliweza kuona namna gani ambavyo kwa upande mzima wa Sandra aliweza kumwambia baba yake na kumfokea na kumpa limit na kumpa limitation kwamba kama ikitokea akamfukuza John au akafanya mipango yote ambayo itamuumiza zaidi, basi ataamua kutokomea mbali kusikojulikana, na baada ya hapo hakuna jambo ambalo ni itakuwa ni mwisho wa yote. Sasa ishu nyingine ni kwamba huyu mzee baada ya hapo kupata taarifa za kwamba Sandra alivyomwambia kwamba ana ujauzito wa John, mzee alichanganyikiwa sana huyu Mr. Tano, ikabidi aweze kujifikiria sana na kuweza kuona suluhisho, basi ni mimba itolewe alafu kisha hapa waondoke, yani wahame hapa ili kusudi kila mtu aende kupiga harakati zake, huku akiwa ameshapanga mipango na kila kitu ameweza kukiweka sawa. Sasa katoka hapa hizo taarifa, lakini Sandra kampinga sana, kampinga kinoma noma na akasema hilo swala haliwezi kutokea, kitu ambacho kilimuumiza sana Suzi wakati alipokuwa akisikia, kwa sababu ni kama alikuwa amepata furaha kwamba ujauzito aweze kutolewa alafu pia wa mambo mengine yaweze kuendelea. Hilo swala lilimfurahisha sana upande mzima wa huyo ambaye ni Suzi, alifurahi kinoma noma. Lakini msimamo wa Sandra ulimsababishia Suzi apate wasiwasi mkubwa, kitu ambacho kilichopelekea aweze kutafuta namna nyingine ya kuweza kufanya, hasa kuweza kuuza woga. Akaenda kumuuzia woga huyo ambaye ni Winnie mdogo wake, hasa akimwambia kwamba kuna siku atakuja amwache. Yani manake Sandra kama ameweza kuhakikisha kwamba anamsikiliza John kwa kila kitu na yupo tayari kuweza kuondoka kwa ajili ya John, basi kuna namna ambayo kuna siku basi atakuja amwache kabisa Sandra, amwache Winnie, yani Sandra amwache Winnie, waachane naye kabisa, yani wakorofishane au itokee lolote lile. Kwa hivyo kamuuzia woga Sandra, Sandra naye usiku kajifikiria sana, mwisho wa siku kaona hili ni hatari. Lakini kumbuka baada ya Sandra kufikiria hayo yote pia akawa amepata mawazo lakini pia kwa upande mzima wa Winnie baada ya kuwa amefikiria sana kuhusiana na hayo yote, basi akawa amepata wazo aweze kuelekea wapi kwa Jiga kuweza kuhakikisha anachukua vitu vyake, lakini pia kuweza kuona namna gani kwamba kila kitu kiweze kuisha kwa sasa. Ambapo alielekea huko akapewa nguo zake, akatembea akaondoka, manake anakwenda kupiga harakati zake, maisha mapya kabisa anakwenda kuanza. Japokuwa alipoenda pale nyumbani kwa Jiga kulikuwa na kimbembe kwelikweli. Pia kumbuka kuna mdogo wake na Jiga yule alikuwepo, lakini pia tuweza kuona namna gani ambavyo mambo yalivyokwenda kinoma noma. Sasa issue nyingine ni kwamba sawa yote yameisha, lakini issue nyingine nzito kabisa ambayo ipo kwa sasa ni issue nzima ya huyu ambaye ni mpenzi wake na Zumba. Itakuwaje? Kwa sababu mpenzi wake na Zumba yeye anahisi kama vile Mr. Tano anampenda, kitu ambacho sio kabisa. Mr. Tano yupo pale tu kwa sababu anataka kujifariji, apate faraja ya moyo na nini, vitu vingine viweze kuendelea, lakini hapo hamna lolote, yani hapo hamna harakati zozote ambazo aidha zinaweza zikawepo au kwa vitu ambavyo anaweza akavifikiria. Ama hakika hilo ni balaa kinoma noma. Sasa ukiachana hao ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vipo vinaendelea, vinazidi kupamba moto. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa ili kusudi kuweza kupata updates na kuweza kufahamu kile ambacho kinachojiri, hususa kwa sasa hivi ambapo mambo ni mazito na ni moto kweli kweli. Zumba kaamua tu aweze kuachana na yeye kabisa, huyo mpenzi wake amwache aweze kwenda akapiga harakati zake. Kwa hivyo hapo ni noma. Mpenzi wake alikuwa anatamaa pesa, kwa hivyo kaona tu bora amwache aelekee huko, basi kama ni pesa anazotafuta basi aende akazisake huko na akae na mpenzi wake huyo mwenye pesa. Sasa issue wakati tunamaliza ni kwamba hapa tuzungumze kuhusiana na swala zima la Semeni kuja pale. Ni asubuhi na mapema kabisa ambapo tuliweza kumuona Winnie amelala, lakini asubuhi mapema kumekucha, anaamka anafanya usafi. Baba yake ambaye ni Mr. Tano anamwambia kwamba unafanya usafi basi freshi, lakini mwisho siku hapo inagonga kabisa hapo asubuhi na mapema kuna mtu anagonga hodi pale ambaye alikuwa ni huyu huyu ambaye ni Semeni. Semeni kafika sasa, kaja na mtu pale. Sasa issue ni kwamba Semeni alichokuja kukifanya ni kwamba kaja kufuatilia harakati zote na kuweza kuona kwamba anaweka vizuizi ili kusudi kwa Mr. Tano iwe ni vigumu kuweza kuachana na yeye, hasa kama unavyojua masuala ya ndoa, ukimuoa mtu mkapitia harakati nzuri na mifumo yote, basi ni ngumu kuachana, na kama mkiachana basi itabidi uweze kugawana mali zote, kitu ambacho ni kigumu. Kwa hivyo hao masharti amekuja kuyatoa hapo kwamba kama ikibidi waweze kurudiana ili kusudi kuepuka hayo mambo, lakini pia amekuja na mtaalamu kabisa wa masuala hayo. Basi kwa leo niseme sina ziada, nilikuwa nikitaka nikukusanua haya, hilo tu. Endelea kuenjoy na kufurahia mapema kabisa tamthilia hii siku ya Alhamisi mapema majira ya saa 4:30 inapostiwa episode mpya kabisa, unapoenda kutazama na kuenjoy kabisa. Niseme sina ziada, hakikisha unabonyeza neno subscribe.
This video is a movie review and analysis created for entertainment, commentary, and educational purposes only. This video may contain copyrighted footage and other materials like photos, whereby any footage in this video has only been used to communicate a message, understandable to the audience. According to my knowledge, it's fair use under the reviews and commentary section. We don't plan to violate anyone's rights. Our video is not aiming at distorting the original video. All rights belong to their respective owners. Remember, this movie review and analysis is made under Fair Use, Section 107, Copyright Act 1976, for commentary, criticism, and review. Note: this is not the full movie or series. We make videos to influence people to watch original movies which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For the explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credits go to the movie owners. Viewers are encouraged to support the original creators by watching the official release. But we try our best to verify the ownership of content with the contributor. If you think your material is wrongly used, or if it's a violation of copyright, contact us on comment section.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha kinomanoma. Hili ni balaa zito. Ujua Semeni hapo amekuja akiwa na mwamba kama msaada wa backup kuweza kuhakikisha harakati zake au mipango yake aliyoipanga basi inakwenda kukamilika bila shida yoyote. Nikukumbushe tu ni kwamba katika hatua iliyopita tuliweza kuona ni kwamba alipokuwa ameelekea kule kwa mamake na Suzi, basi aliweza kuwashawishi na wakaweza kuwacholea ramani, akaweza kuwapa ramani ambayo inabidi waweze kupita humo ili kusudi kila mtu aweze kutimiza malengo yake, hasa kwa upande mzima wa upande wa Suzi aweze kuhakikisha anampata John, lakini pia kwa upande mzima wa Semeni aweze kuhakikisha anarudi pale nyumbani kwa Mr. Tano. Sasa hiyo ndio mipango yake ambayo ameisuka na sasa inakwenda kutekelezwa. Inakwenda kutekelezwa namna gani? Ndio hivyo ambavyo ilivyotokea. Na kufahamisha ni kipi ambacho haswa walichokuja kukifanya. Kitu msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, nikuambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Lakini kama unavyofahamu hii huwa inarushwa mapema kabisa kuanzia siku inayofuata mapema kabisa hii leo majira ya saa 4:30 mapema kabisa huwa episodi inarushwa mapema kabisa. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao unatazama, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha kuweza kupata updates mpya na kile kinachojili hasa mwendelezo unapotolewa muda na punde si punde. Sasa nikualike kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe. Hapa tuzungumzia uchambuzi ambapo nitakufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu, lakini kikubwa zaidi nikikujuza hasa ni kipi ambacho walichokuja kukifuata hapo Semeni. Lakini tukianzia mwanzoni kabisa, kabla sijaenda mbali, tuliweza kuona namna gani ambavyo kwa upande mzima wa Sandra aliweza kumwambia baba yake na kumfokea na kumpa limit na kumpa limitation kwamba kama ikitokea akamfukuza John au akafanya mipango yote ambayo itamuumiza zaidi, basi ataamua kutokomea mbali kusikojulikana, na baada ya hapo hakuna jambo ambalo ni itakuwa ni mwisho wa yote. Sasa ishu nyingine ni kwamba huyu mzee baada ya hapo kupata taarifa za kwamba Sandra alivyomwambia kwamba ana ujauzito wa John, mzee alichanganyikiwa sana huyu Mr. Tano. Ikabidi aweze kujifikiria sana na kuweza kuona suluhisho, basi ni mimba itolewe alafu kisha hapa waondoke, yani wahame hapa ili kusudi kila mtu aende kupiga harakati zake, huku akiwa ameshapanga mipango na kila kitu ameweza kukiweka sawa. Sasa katoka hapa hizo taarifa, lakini Sandra kampinga sana, kampinga kinoma noma na akasema hilo swala haliwezi kutokea, kitu ambacho kilimuumiza sana Suzy wakati alipokuwa akisikia, kwa sababu ni kama alikuwa amepata furaha kwamba ujauzito uweze kutolewa alafu pia wa mambo mengine yaweze kuendelea. Hilo swala lilimfurahisha sana upande mzima wa huyo ambaye ni Suzy, alifurahi kinoma noma. Lakini msimamo wa Sandra ulimsababishia Suzy apate wasiwasi mkubwa, kitu ambacho kilichopelekea aweze kutafuta namna nyingine ya kuweza kufanya, hasa kuweza kuuza woga. Akaenda kumuuzia woga huyo ambaye ni Winnie mdogo wake, hasa akimwambia kwamba kuna siku atakuja amwache. Yani manake Sandra kama ameweza kuhakikisha kwamba anamsikiliza John kwa kila kitu na yupo tayari kuweza kuondoka kwa ajili ya John, basi kuna namna ambayo kuna siku basi atakuja amwache kabisa Sandra, amwache Winnie, yani Sandra amwache Winnie, waachane naye kabisa, yani wakorofishane au itokee lolote lile. Kwa hivyo kamuuzia woga Sandra, Sandra naye usiku kajifikiria sana, mwisho wa siku kaona hili ni hatari. Lakini kumbuka baada ya Sandra kufikiria hayo yote pia akawa amepata mawazo lakini pia kwa upande mzima wa Winnie baada ya kuwa amefikiria sana kuhusiana na hayo yote, basi akawa amepata wazo aweze kuelekea wapi kwa Jiga kuweza kuhakikisha anachukua vitu vyake, lakini pia kuweza kuona namna gani kwamba kila kitu kiweze kuisha kwa sasa. Ambapo alielekea huko akapewa nguo zake, akatembea akaondoka, manake anakwenda kupiga harakati zake, maisha mapya kabisa anakwenda kuanza. Japokuwa alipoenda pale nyumbani kwa Jiga kulikuwa na kimbembe kwelikweli. Pia kumbuka kuna mdogo wake na Jiga yule alikuwepo, lakini pia tuweza kuona namna gani ambavyo mambo yalivyokwenda kinoma noma. Sasa issue nyingine ni kwamba sawa yote yameisha, lakini issue nyingine nzito kabisa ambayo ipo kwa sasa ni issue nzima ya huyu ambaye ni mpenzi wake na Zumba. Itakuwaje? Kwa sababu mpenzi wake na Zumba yeye anahisi kama vile Mr. Tano anampenda, kitu ambacho sio kabisa. Mr. Tano yupo pale tu kwa sababu anataka kujifariji, apate faraja ya moyo na nini, vitu vingine viweze kuendelea, lakini hapo hamna lolote, yani hapo hamna harakati zozote ambazo aidha zinaweza zikawepo au kwa vitu ambavyo anaweza akavifikiria. Ama hakika hilo ni balaa kinoma noma. Sasa ukiachana hao ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vipo vinaendelea, vinazidi kupamba moto. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa ili kusudi kuweza kupata updates na kuweza kufahamu kile ambacho kinachojiri, hususa kwa sasa hivi ambapo mambo ni mazito na ni moto kweli kweli. Zumba kaamua tu aweze kuachana na yeye kabisa, huyo mpenzi wake amwache aweze kwenda akapiga harakati zake. Kwa hivyo hapo ni noma. Mpenzi wake alikuwa anatamaa pesa, kwa hivyo kaona tu bora amwache aelekee huko basi, kama ni pesa anazotafuta basi aende akazisake huko na akae na mpenzi wake huyo mwenye pesa. Sasa issue wakati tunamaliza ni kwamba hapa tuzungumze kuhusiana na swala zima la Semeni kuja pale. Ni asubuhi na mapema kabisa ambapo tuliweza kumuona Winnie amelala, lakini asubuhi mapema kumekucha, anaamka anafanya usafi. Baba yake ambaye ni Mr. Tano anamwambia kwamba unafanya usafi basi freshi, lakini mwisho siku hapo inagonga kabisa hapo asubuhi na mapema kuna mtu anagonga hodi pale ambaye alikuwa ni huyu huyu ambaye ni Semeni. Semeni kafika sasa, kaja na mtu pale. Sasa issue ni kwamba Semeni alichokuja kukifanya ni kwamba kaja kufuatilia harakati zote na kuweza kuona kwamba anaweka vizuizi ili kusudi Kwa Mr. Tano iwe ni vigumu kuweza kuachana na yeye, hasa kama unavyojua masuala ya ndoa. Ukimuoa mtu mkapitia harakati nzuri na mifumo yote, basi ni ngumu kuachana, na kama mkiachana basi itabidi uweze kugawana mali zote, kitu ambacho ni kigumu. Kwa hivyo hao masharti amekuja kuyatoa hapo kwamba kama ikibidi waweze kurudiana ili kusudi kuepuka hayo mambo, lakini pia amekuja na mtaalamu kabisa wa masuala hayo. Basi kwa leo niseme sina ziada, nilikuwa nikitaka nikukusanua haya, hilo tu. Endelea kuenjoy na kufurahia mapema kabisa tamthilia hii siku ya Alhamisi mapema majira ya saa 4 na dakika 30 inapostiwa episode mpya kabisa, unapoenda kutazama na kuenjoy kabisa. Niseme sina ziada, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kumekucha, kumekucha, kumekucha kinoma noma. Hili ni balaa zito. Ujua Semeni hapo amekuja akiwa na mwamba kama msaada wa backup kuweza kuhakikisha harakati zake au mipango yake aliyoipanga basi inakwenda kukamilika bila shida yoyote. Nikukumbushe tu ni kwamba katika hatua iliyopita tuliweza kuona ni kwamba alipokuwa ameelekea kule kwa mamake na Suzi, basi aliweza kuwashawishi na wakaweza kuwacholea ramani, akaweza kuwapa ramani ambayo inabidi waweze kupita humo ili kusudi kila mtu aweze kutimiza malengo yake, hasa kwa upande mzima wa upande wa Suzi aweze kuhakikisha anampata John, lakini pia kwa upande mzima wa Semeni aweze kuhakikisha anarudi pale nyumbani kwa Mr. Tano. Sasa hiyo ndio mipango yake ambayo ameisuka na sasa inakwenda kutekelezwa. Inakwenda kutekelezwa namna gani? Ndio hivyo ambavyo ilivyotokea. Na kufahamisha ni kipi ambacho haswa walichokuja kukifanya. Kitu msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Lakini kama unavyofahamu hii huwa inarushwa mapema kabisa kuanzia siku inayofuata mapema kabisa hii leo majira ya saa 4 na dakika 30 mapema kabisa huwa episodi inarushwa mapema kabisa. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao unatazama, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kisha kuweza kupata updates mpya na kile kinachojili hasa mwendelezo unapotolewa muda na punde si punde. Sasa nikualike kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe. Hapa tunazungumzia uchambuzi ambapo nitakufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu, lakini kikubwa zaidi nikikujuza hasa ni kipi ambacho walichokuja kukifuata hapo Semeni. Lakini tukianzia mwanzoni kabisa, kabla sijaenda mbali, tuliweza kuona namna gani ambavyo kwa upande mzima wa Sandra aliweza kumwambia baba yake na kumfokea na kumpa limit na kumpa limitation kwamba kama ikitokea akamfukuza John au akafanya mipango yote ambayo itamuumiza zaidi, basi ataamua kutokomea mbali kusikojulikana, na baada ya hapo hakuna jambo ambalo ni itakuwa ni mwisho wa yote. Sasa issue nyingine ni kwamba huyu mzee baada ya hapo kupata taarifa za kwamba Sandra alivyomwambia kwamba ana ujauzito wa John, mzee alichanganyikiwa sana huyu Mr. Tano, ikabidi